Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyyus salihin, wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana wa azimana wa mustafana Muhammadan abduhu wa rasuluhu, arsalahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala ad-din kullihi walau kariha al-mushrikun. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim, wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Amma ba'du, rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Yaqulu Allahu tabaraka wa ta'ala fi muhkami kitabihi, a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yuthabbitu Allahu alladhina amanu bilqawli thabiti fil hayati dunya wa fil akhirah wa yudhillu Allahu adh-dhalimina wa yaf'alu Allahu ma yasha. Sadaqa Allahu al-azim. Maashara almuslimin, tuna furaha kubwa kwa mara nyingine kukutana tena katika nyumba miongoni mwa nyumba za Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kukumbushana kuhusiana na hadiqatul maut, bustani la mauti ambalo tumeanza nalo kuanzia Ramadhani mosi, tukiwa leo tuko katika Ramadhani ya 14 na bustani letu la mauti limefika katika silsila au halqa ya 14. Na kama namna tunavyofanya kila siku, kabla ya kuzungumza yale ambayo tumedhamiria kuyazungumza, huwa kidogo twakumbushana katika yale ambayo tumeyazungumza jana. Na jana katika hadiqatul maut, katika bustani letu la mauti, tulizungumza na tukatoa ushahidi mbalimbali wa kuwa adhabu za kaburi ziko kwa maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na tukaona baadhi ya mifano inayoonyesha kuwa adhabu ya kaburi iko. Leo insha Allahu katika mazungumzo yetu tutakuwa tukizungumza ni watu sampuli ngapi ambao kaburini hawaadhibiwi, ni watu sampuli ngapi ambao kaburini hawatoulizwa na Munkar na Nakir, na hata wakiulizwa basi watu kama hawa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwapa ile alqaulu thabit, neno ambalo kwamba limethubutu, watu kama wale wakaokoka kutokamana na adhabu ya kaburi. Watu wote ambao tutawazungumza katika wale ambao wataokoka na adhabu ya kaburi, wote zimethubutu hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kuhusiana na watu kama hawa.
Miongoni mwa hadithi za Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam zilizothubutu kwa watu kama hawa ni hadithi za watu watano. Watu watano Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amezungumza katika hadithi mbalimbali kuwa watu watano hawa hawawezi kuadhibiwa katika makaburi. Mtu wa kwanza katika watu ambao wametajwa na Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam kuwa kaburini hawaadhibiwi ni almurabitu fi sabilillah, ni mtu ambaye amejifunga katika jihadi, ni mtu ambaye amejifunga katika masala ya kupigana jihadi. Ni nini maana ya ribat? Ribati ni mtu ambaye ameacha familia yake, ameuacha mji wake, kazi yake kubwa ni kupigana jihadi. Akimaliza hapa harudi nyumbani kwa kuwa ana familia. Akimaliza mji huu yuenda mji mwingine, akimaliza mji ule yuenda mji mwingine. Yani yeye ametiania maisha yake yote ni ya kupigania kalima ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Huyu aitwa almurabitu. Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam katika hadithi mbalimbali wakati akizungumza kuhusu watu ambao hawaadhibiwi ndani ya makaburi, basi mtu wa kwanza ambaye Mtume alayhi salam alimtaja ni huyu mtu ambaye amefanya ribati katika jihadi. Miongoni mwa hadithi za Bwana Mtume Muhammad zinazoonyesha kuwa almurabitu haadhibiwi katika kaburi ni pale Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema katika hadithi iliyopokewa na al-Imamu Muslim, Mtume asema ribatu yaumin wa lailatin khairun min siyami shahrin wa qiyamihi, kujitolea au kujifunga katika jihadi mchana mmoja na usiku mmoja, Mtume asema ni bora zaidi kuliko mtu kufunga na kusimama usiku akafanya ibada. Kisha Mtume akasema wa immata, na mtu huyu aliyejifunga katika jihadi lau atakufa, jara alaihi amaluhu, ile amali yake ya kupigana jihadi itakuwa ikiendelea. Jara alaihi amaluhu alladhi kana yaamaluhu, ile kazi yake ya kupigana jihadi bado huwa yaendelea hata kama yeye mwenyewe amekufa. Mtume akasema wa ujria alaihi rizquhu, na riziki yake itakuwa bado yapitishwa ingawa yeye amekufa. Wa amina min alfattan, Mtume asema na ataaminika na wale malaika wenye kumfitini ndani ya kaburi. Kwa hivyo Waislamu, ndugu zangu, mtu wa kwanza ambaye ndani ya kaburi lake haadhibiwi wala hafitiniwi na Munkar na Nakir ni mtu ambaye amefanya ribat. Katika hadithi nyingine ya Mtume sallallahu alayhi wasallam asema kullu mayitin yukhtamu ala amalihi, kila maiti amali yake humalizika. Hivi sasa mmoja wetu akifa, ile amali yake Mtume asema huwa imekatika, zile thawabu zake huwa zimekatika, zile alizozipata alipokuwa hai ni hizo hizo. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema Illa alladhi mata murabitan fi sabilillah, isipokuwa mtu mmoja yule ambaye atakufa hali ya kuwa amejifunga katika jihadi, hata akifa thawabu zake bado huwa zaendelea. Mtume asema fa innahu yammu lahu amaluhu ila yaumi alqiyama, mtu huyu amali zake huongezeka mpaka siku ya Kiyama. Kisha Mtume akamalizia kusema wayamanu min fitnati alqabri, na ataaminika mtu huyu na fitna za kaburini. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, huyu ni mtu wa kwanza ambaye tumemuona, na hadithi ni nyingi za Bwana Mtume Muhammad, lakini ndiye mtu wa kwanza ambaye tumemuona kuwa akifa ndani ya kaburi lake hafitiniwi, wala akifa haulizwi na Munkar na Nakir. Mtu wa pili ambaye Mtume sallallahu alayhi wasallam ametueleza kuwa ndani ya kaburi haadhibiwi wala hafitiniwi, Mtume asema ni aliyekufa hali ya kuwa ni shahidi. Mtu aliyekufa katika jihadi hali ya kuwa ni shahidi, hata kama hakufanya ribat. Kuna tofauti kati ya mtu ambaye ni murabit na kuna tofauti ya mtu ambaye amekufa hali ya kuwa ni shahidi. Murabit ni mtu ambaye amejifunga, harejei kwao, amejifunga, kazi yake ni kupigana jihadi. Shahid ni mtu ambaye amekwenda akapigana jihadi akarudi kwao, pengine mauti yakampata, mtu kama yule ni shahidi. Kwa hivyo kati ya murabit na shahidi kuna katika vitabu vya ulumi wenyewe wasema kati ya murabit na shahidi kuna umumun min wajhin wa khususun min wajhin. Kwa upande fulani yaenea, kwa upande fulani haienei, kwa sababu kila murabit ambaye ameuliwa ni shahidi, lakini si kila shahidi huwa ni murabit. Kwa hivyo mtu wa pili ambaye haulizwi wala hafitiniwi wala hapatwi na fitna za kaburi, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam asema ni shahidi. Na ndio hadithi aliyoipokea Imamu An-Nasai rahimahullah, hadithi iliyopokewa na Rashid ibn Saadi kumuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bwana mmoja amuuliza Mtume, amwambia ya Rasulullah, ma balu almu'minina yuftanuna fi quburihim illa shuhada. Huyu bwana amwambia Mtume, ya Rasulullah, kwa nini watu katika makaburi hufitiniwa? Tumeeleza kwamba katika kaburi fitna ya kwanza ni mbavu kubana, tumezungumza katika darasa za nyuma. Fitna ya pili tumesema katika kaburi kuna kuulizwa na Munkar na Nakir, na tukaeleza huku nyuma Munkar na Nakir wanapomjilia maiti kumuuliza huja kwa kipambo gani, tukasema ni kipambo cha kutisha. Katika hadithi Mtume asema karra'dil qasif, ni kama radi ambayo yataka kuvunja vunja, ndio malaika wanavyokuja. Kwa hivyo zile zote ni fitna. Sasa huyu sahaba amuuliza Mtume, ya Rasulullah, ma balu almu'minina yuftanuna fi quburihim illa shuhada, kwa nini watu ndani ya makaburi hufitiniwa isipokuwa shuhadai peke yake? Mtume alayhi salamu akajibu akasema, kafa bibariqati suyufi ala ra'sihi fitna. Mtume asema yatosha mtu kupigana jihadi, ule upanga kwamba uko juu yake, Mtume asema yatosha kuwa ni fitna. Waislamu ndugu zangu, twazungumza mara kwa mara, jihadi ni tofauti na vita tulivyovizoea leo. Leo vita nkuoteana, si ndio hivyo? Ikiwa ni vita vya mabunduki, watu nkuoteana nkichakani, mwenzako akikaa vibaya wamlipua. Zamani vita vilikuwa vibaya zaidi kuliko vya leo. Zamani ilikuwa kuna kitu chaitwa mubaraza. Mubaraza ni mmoja katika Waislamu ajitokeze aseme nataka mmoja katika makafiri Tupambane mimi na yeye, ima mimi nimuue yeye au yeye aniue mimi. Huu ndio mubaraza. Kwa hivyo ikiwa wewe ndiye unayetoka katika mubaraza kupigana na mtu, ni moja kati ya mawili, hakuna la tatu. Ima wewe umuue yeye au yeye akuue wewe. Kisha achilia mbali mubaraza, kule kule kupigana, watu wameingiliana, makafiri wamekuja, waumini wamekuja, watu wamepambana, wapigana na mtu aliyoko mbele yako, pengine nyuma yako kuna mtu ataka kuua, ataka kukata shingo, lakini humuoni. Kwani Sayyiduna Hamza katika vita vya Uhud aliuliwa namna gani? Sayyiduna Hamza kuuliwa ni kwamba Wahshi alimwangalia kwa nyuma, akamuotea, akamrusha mkuki ukamdunga, ukatokeza upande wa pili. Na Sayyiduna Hamza akageuka akaanza kumfuata, lakini nguvu zikamshinda, akaanguka chini. Kwa hivyo Mtume alayhi salamu alipoulizwa kwa nini watu kaburini hufitiniwa isipokuwa mashahidi, Mtume asema zile panga zatosha kuwa ni fitna. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu hamkusanyii shahidi fitna mbili, hamkusanyii fitna ya upanga katika jihadi na hamkusanyii fitna ya kaburini. Katika hadithi nyingine Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, lishahidi inda Allahi sittu khisalin. Mtume asema shahidi mbele ya Mwenyezi Mungu ana mambo sita. Shahidi. Jambo la kwanza Mtume asema yughfaru lahu fi awwali dufa, katika ule mkumbano wa kwanza kupigana na adui Mwenyezi Mungu humsamehe madhambi. Jambo la pili, yara maq'adahu min aljanna, Mwenyezi Mungu humuonyesha sehemu yake peponi. Shahidi Mwenyezi Mungu humuonyesha sehemu yake peponi. Hata ukisoma katika vita vya Badri, katika vita vya Uhud, wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam awapanga masahaba, kuna sahaba mmoja alikuwa yuwalatende. Ni vita vya Badri au Uhud, vimoja katika hivi vita. Sahaba mmoja alikuwa yuwalatende wakati Mtume akiwapanga swafu. Kisha Mtume yule sahaba akamuuliza Mtume, ya Rasulullah, atakayeuliwa leo atakwenda peponi? Mtume akamwambia naam, atakwenda peponi. Yule bwana akazitupa zile tende, akasema naanza kuisikia harufu ya pepo. Yani mtu yuko duniani amwambia Mtume, hapa nilipo naanza kuisikia harufu ya nini? Harufu ya pepo. Yawezekana? Naam. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema yara maqadahu min aljanna, yule mtu ambaye kwamba atauliwa hali ya kuwa ni shahidi, Mwenyezi Mungu humuonyesha sehemu yake peponi. Bal duniani mtu kama yule hata harufu ya pepo ataipata. Anas ibn Nadhri, Anas ibn Nadhri katika vita vya Uhud hakwenda katika vita vya Badri, alitiania akasema, nikipambana na vita vingine Mwenyezi Mungu ataona nitakachokifanya. Katika vita vya Uhud alipigana, Waislamu wakakimbia. Akamuita Saad ibn Muadh akamwambia, vipi watu wakimbia wamwacha Mtume sallallahu alayhi wasallam? Akasema, Allahumma inni abra'u ilayka mimma yasna'u haula'i wa haula, ya Rabbi, mimi nimejiweka mbali na yale wanaoyafanya hawa wenye kukimbia na yale yanayofanywa na wanafiki. Kisha akamwambia Saad ibn Muadh, wallahi inni la ajidu riha aljanna min maqami hadha, hapa niliposimama mimi naipata harufu ya pepo. Kisha akaingia akapigana mpaka akauawa. Kwa hivyo watu ambao kwamba wamekufa ni mashahidi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala zile harufu na starehe za peponi huwaonyesha watu kama hawa, na ndio hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam Aliposema yara maq'adahu min aljanna, aliyekufa hali ya kuwa ni shahidi, Mwenyezi Mungu humuonyesha sehemu yake peponi. Jambo la tatu Mtume asema yujaru min adhabi alqabri, yoyote ambaye kwamba amekufa hali ya kuwa ni shahidi, Mwenyezi Mungu humuokoa na adhabu ya kaburi. Jambo jingine Mtume asema ya'manu min alfazai alakbar, ataaminika na babaiko la siku kubwa, yani babaiko la siku ya Kiyama, atakuwa na amani. Babaiko la siku ya Kiyama si la kawaida, na ukitaka kuona kwamba si la kawaida, soma katika Suratul Hajj. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema inna zalzalata saati shay'un adhim, Mtume asema ule mtetemeko wa Kiyama ni kitu kikubwa. Yauma tarawunaha, Mtume asema siku mutakapokiona Kiyama, tadhhalu kullu murdi'atin amma arda'at, kila mwanamke anayesondesha mtoto atamsahau. Kuna mwanamke akamsahau mtoto wake anayemsondesha? Lakini Mwenyezi Mungu asema lile babaiko la Kiyama, wale wanawake wanaosondesha watoto watawasahau watoto wao. Watadau kullu dhati hamlin hamlaha, wanawake wenye mimba, hata kama mimba nchanga, kwa lile babaiko la Kiyama Mwenyezi Mungu asema watazizaa mimba zao. Watara nnasa sukara wama hum bisukara, na utawaona watu siku hiyo mbalevi, hali ya kwamba si walevi. Walakinna adhaba Allahi shadid, lakini adhabu ya Mwenyezi Mungu ni kali, ni kubwa. Sasa Mtume asema katika siku hii atakayekufa hali ya kuwa ni shahid, yamanu min alfazai alakbar, atakuwa na amani siku kama hii. Katika mambo ambayo Mtume asema shahidi atayapata, yudhau ala ra'sihi tajul waqar, siku ya Kiyama katika kichwa chake kutawekwa taji la hishma, atakuwa yuheshimika. Mtume asema jambo lingine, yuzawwaju 72 zauja, ataozeshwa wake 72. Na masala ya mtu kuwa wake 72 peponi ni jambo, hadithi zimethubutu, hadithi zimethubutu. Na pengine mtu atajiuliza, wake 72 ustadhi, wote nitawafanya nini? Hapa duniani mmoja tu, mambo hali kama kila mtu ajua. Mtume alayhi salam alipoulizwa, ayubadhi'u ahlul janna, kule peponi watu watapewa starehe, kustarehe na wanawake? Mtume akamwambia naam, kila mmoja kule peponi atapewa nguvu za watu 70. Nafikiri mabarobaro mwanasikia vizuri. Kila mmoja kule peponi atapewa nguvu za wanaume 70. Kwa hivyo ina maana utakuwa na nguvu ya kutosha ya kuwashughulikia hawa wanawake wote ambao Mwenyezi Mungu inshallah atakupa. Mwenyezi Mungu atupe. Hakuna starehe nyingine zaidi ya hii, na hakuna starehe kubwa kama kumwangalia Mwenyezi Mungu. Basi tumuombeni Mwenyezi Mungu inshallah tuende peponi tupate starehe kama hizi. Zote hizi Mtume sallallahu alaihi wasallam asema atapewa shahidi. Lakini katika zote sita ambazo tumezisoma, ambayo kwamba tuikusudia ni hapa Mtume aliposema kuwa shahidi yujaru min adhabil qabri, Mwenyezi Mungu humkinga kutokamana na adhabu ya kaburini. Kwa hivyo tumesema kwamba kuna watu watano ambao wakifa kwenye kaburi hawaadhibiwi wala hawafitiniwi. Mtu wa kwanza tumesema ni almurabitu fi sabilillah. Mtu wa pili tumesema ni ashahidu fi sabilillah. Mtu wa tatu ambaye akifa kwenye kaburi lake haadhibiwi wala hafitiniwi ni mtu ambaye atakithirisha, atafanya wingi kila usiku kuisoma Suratul Mulk. Tabaraka alladhi biyadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir. Watu wamejuaje kuwa atakayesoma Suratul Mulki usiku haadhibiwi kaburini? Ni hadithi iliyomo katika Sunan ya Imamu Tirmidhi. Bwana mmoja alikuja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia Mtume, ya Rasulullah, mimi nilikuwa safarini. Huyu bwana yuaja Madina.
Usiku ukaniingilia, niko nje ya Madina, nikalifunga hema langu vizuri, nikalala usiku ndani ya hema langu. Kumbe mahali nilipolifunga hema ni kaburi la mtu, na mimi sijui kama hapa kwenye hema, hapa nilipofunga hema ni kaburi la mtu. Asema, ya Rasulullah, kilichoniamsha usiku nimesikia sauti yatoka ndani ya kaburi, Bwana yuwasoma tabaraka alladhi biyadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir, yuwasoma Suratul Mulk. Amwambia Mtume, nikamsikiza kwa masikio yangu ameisoma Suratul Mulk mpaka akamaliza. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia huyu sahaba aliyekuja kumwambia Mtume, akamwambia hiya almani'a hiya almunjiya tunji sahibaha min adhabi alqabri. Mtume amwambia Suratul Mulki hiya almani'a, ndio yenye kuzuia, hiya almunjiya, ndio yenye kuokoa, tunji sahibaha min adhabi alqabri, humuokoa mwenye kuisoma na adhabu ya kaburini. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, ikiwa sisi si katika murabitin, ikiwa sisi hatufi katika jihadi, kwa sababu tuishi katika maeneo ambayo kwamba hakuna zile shuruti za jihadi, lakini hili la usiku kusoma Suratul Mulki tusiliacheni, kwa sababu ni jambo ambalo kila mmoja wetu yuliweza kulifanya. Suratul Mulk. Katika riwaya nyingine Mtume sallallahu alayhi wasallam asema kuwa Suratul Mulki ndiyo almujadila tujadilu an sahibiha, ndiyo sura ambayo itakuwa ikijadiliana na malaika kumhusu ule mwenyewe. Yani lau malaika watakuja kumuuliza aliyezikwa ndani ya kaburi, na yule bwana alikuwa ana ada ya kusoma Suratul Mulki, Suratul Mulki itakuwa ikijibishana na malaika kumtetea huyu ambaye kwamba amezikwa mahali hapa. Na katika darasa nyuma tulizungumza kwamba katika mambo yanayookoa na fitna na adhabu za kaburi ni mtu katika maradhi yake ya kufa akithirisha kusoma Qul huwallahu ahad. Pia Qul huwallahu ahad ikiwa mtu ataisoma katika maradhi yake ya kufa, Mwenyezi Mungu humuokoa na fitna za adhabu ya kaburi. Huyu ni mtu wa tatu. Mtu wa nne ambaye Mtume sallallahu alaihi wasallam amemtaja kwamba hapati fitna za kaburi wala hapati adhabu za kaburi, Mtume asema ni mtu ambaye kwamba mata maridhan, amekufa hali ya kuwa ni mgonjwa. Je, ni maradhi yote? Hapana. Mtume ameyahusisha maradhi akasema mamata mabtunan, mtu ambaye atakufa na maradhi ya tumbo. Yoyote aliyekufa na maradhi ya tumbo, Mtume asema sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Mwenyezi Mungu humkinga na adhabu ya kaburi. Mtume asema man yaktuluhu batnuhu lam yu'adhab fi qabrihi, mtu ambaye atauliwa na tumbo lake, ima ni tumbo la kusokota, ni tumbo la kuharisha, ni tumbo la kuuma, namna litakavyokuwa, lakini ni maradhi ya tumbo, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema kwenye kaburi yake haadhibiwi wala hafitiniwi. Huyu ni mtu wa nne. Mtu wa tano na wa mwisho ambaye Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema ya kwamba haadhibiwi kwenye kaburi wala hafitiniwi, Mtume asema ma min muslimin yamutu yawma aljumuati au lailata aljumuati illa waqahu Allahu fitnata alqabri, Muislamu yoyote ambaye atakufa mchana wa Ijumaa, ile mchana wa Ijumaa mauti akakupata, au usiku wa kuamkia Ijumaa, Mtume asema bwana kama huyu waqahu Allahu min fitnati alqabri, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamkinga yeye na fitna za kaburi. Sasa hawa ni watu watano: almurabit, na mtu ambaye kwamba amekufa hali ya kuwa ni shahidi, na mtu ambaye amekithirisha kusoma Suratul Mulki usiku usiku, na mtu ambaye amekufa na maradhi ya tumbo, na mtu ambaye amekufa mchana wa Ijumaa au usiku wa kuamkia Ijumaa, hawa watano Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema hawapati fitna za kaburi, wala watu kama hawa hawaadhibiwi ndani ya kaburi. Na ni kama tulivyozungumza jana ndugu zangu kwamba adhabu za kaburi ziko, na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam siku moja alikuwa amepanda bagaa. Kiswahili inaitwa bagaa. Bagaa ni mnyama ambaye ni mzaliwa wa farasi na nyumbu, yani amechanganya kati ya farasi na nyumbu. Kiswahili ambayo tuliposomea kiitwa bagaa. Mtume alayhi salam siku moja amepanda bagaa, yuko na baadhi ya masahaba. Kisha Mtume yule bagaa akaenda akategemea kwenye ukuta. Mtume sallallahu alayhi wasallam ghafla ule ukuta ukafanya kama kutaka kuanguka. Yule bagaa wa Mtume akatoka mbio pale mahali alipokuwa amesimama. Kisha Mtume akampiga akarejea. Wakiangalia pale mahali yeye na masahaba wakaona kuna makaburi matano au makaburi sita kama namna riwaya ilivyozungumza. Mtume akawauliza masahaba aliyokuwa nao, ni nani ayajuaye haya makaburi? Mmoja katika masahaba akamwambia Mtume, ya Rasulullah, haya ni makaburi ya watu waliokufa hali ya kuwa ni mushrikina. Mtume sallallahu alayhi wasallam akawaambia maswahaba, jilindeni kwa Mwenyezi Mungu kutokamana na adhabu za kaburini. Kisha Mtume akawaambia, huyu bagaa kule kukimbia mbio ni kwa sababu amesikia huko chini watu waadhibiwa. Katika riwaya nyingine Mtume sallallahu alayhi wasallam asema kule kaburini watu wakiadhibiwa, wakipiga ukelele, viumbe vyote husikia isipokuwa binadamu na majini tu ndio ambao kwamba hawasikii. Na katika hadithi nyingine Mtume alayhi salamu akawaambia masahaba, laula antadafanu, lau si kwamba mukifa mwazikana, la da'autu Allaha an yusmi'akum min adhabi alqabri, lau si kwamba mukifa mwazikana, ningelimuomba Mwenyezi Mungu mtu akizikwa, ukienda pale juu ya kaburi ukisikiza hivi, wamsikia jamaa chini kama yashughulikiwa au hashughulikiwi, wewe wasikia. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema haya masala wote husikia isipokuwa binadamu. Bali ukisoma katika kitabu tunachokitumia utaona riwayat za ulamai kuzungumza ya kuwa mara kwa mara, mara kadhaa wanyama kama mbuzi, kama kondoo ambao hulisha katika makaburi, ghafla utamuona amefika mahali ametafuna nyasi alafu ametulia. Nyasi ziko mdomoni lakini hazitafuni, umsikia ametulia tu yuwasikiliza. Mara umuone mnyama ule ameshtuka kama ambaye ataka kukimbia. Si bure kule kushtuka akataka kukimbia, wala si bure kule kumuona ametulia yuwasikiliza, kwa sababu riwaya zimethibitisha ya kuwa wanyama wale husikia yale ambayo kwamba yaendelea ndani ya kaburi. Kwa hivyo Waislamu, ndugu zangu, adhabu za kaburi ziko kama namna tulivyozungumza jana, lakini mbali na kwamba ziko, wako watu watano ambao tumewataja katika darasa yetu ya leo, ambao kwa hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hawapati adhabu za kaburi wala hawafitiniwi. Kikubwa ndugu zangu, kumalizia darasa letu ni kumuomba Mwenyezi Mungu atupe thabati. Mwenyezi Mungu atupe thabati tukishakuingia makaburini. Mwenyezi Mungu atujalie sisi ni katika wale yuthabbitu Allahu alladhina amanu bilqawli thabiti fil hayati dunya mpaka mwisho. Mwenyezi Mungu ajalie tukiingia makaburini tuwe na alqawlu thabit, maana yake ndimi zetu zisione chengine ila ni kusema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Mwenyezi Mungu inshallah atupe husnul khatima, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.